Unaikumbuka ile kapo ambayo ilikuwa ikitamba sana Instagram, na hapa namzungumzia Gigy Money pamoja na mpenzi wake yule Mnigeria. Na kama utakumbuka mara kadhaa Gigy amekuwa akiposti picha za Mnigeria yule na kumsifia kwa mambo mengi mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo walivyokuwa wakiishi. Sasa leo limeibuka tena gumzo hili hapa baada ya Gigy Money kuonekana kumfukuza mwanaume huyo nyumbani kwake alipokuwa akiishi naye. Umeona, mwanaume huyo alitangulia kuposti video zikimuonyesha kwamba anafukuzwa na mama yake Gigy na baadhi ya watu walioko pale nyumbani ambapo alikuwa akiishi na Gigy, wakitaka aondoke na kumtupia mizigo nje. Sasa akalalamika kwamba kwa nini anafanyiwa vile na nini, hana hela, hana chochote, hajui anaenda wapi, yaani kama alikuwa amepanic hivi na akaposti. Sasa video ambazo zimesambaa sana mtandaoni. Baada ya hiyo Gigy akaamua kwenda live kupitia Instagram yake akiwa kwenye gari na mama yake pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa nao kwenye hiyo gari na kuanza kuzungumza. Lakini kwenye mazungumzo ambayo tumeanasa, anaonyesha Gigy ni mtu ambaye alikuwa akivumilia vipigo vya hapa na pale kutoka kwa mwanaume huyo ambaye yeye amedai alikuwa akimhudumia na si mwanaume kuhudumia kama ambavyo imezoeleka kwa baadhi ya familia nyingi. Sasa ilikuwa inaonekana kama Gigy yeye ndo anatafuta fedha, yeye ndo anamnunulia chakula, yeye ndo anamnunulia maji ya kunywa, yeye ndo anamnunulia vitu mbalimbali. Sasa AYO TV tumezinasa hizo video, unaweza kumtazama hapa jamaa akilalamika, lakini pia Gigy akizungumza kuhusiana na sakata hilo.
Oi, na maisha yataenda. Lakini sasa unakuja unaona huu ni ujinga. Na ujinga siwezi kuvumilia. Na habari za kufanya vita za mtu za kumnyosha au kumuonyesha kwamba au vipi, mimi sio mwalimu wa maisha ya mtu. Kama yani sijamfukuza, katoa mabegi yake, kakataa kuongea na mamangu. Mamangu kaja aongee na yeye, kakataa kuongea na mamangu, kaanza kumtukana. Namuita mamangu mimi mlevi. Hata mamangu angekuwa anakunywa nini, still mamangu hana haki ya kutukana matusi yoyote na mtu yoyote mbele yangu eti naangalia. Still unajua kabisa huna chochote, huna lolote. Heshima ni kitu cha bure. Igiza basi, muigizie tu mamangu. Kama unaona ningekuwa ni ngumu sana za kumtukana mtu, neta mtu ajeje kwa nia hizo, afu eti akuache uendelee kukaa ndani na mimi Gigy Mahera. Kweli inabidi nibadilike. Hamisa kama hivyo. Mtu anaona akikupoteza kini anaona kama ndo umefika umemaliza tena. Yaani ndo, yani huwezi tena, hamna wengine wanaweza shughuli ile. Ndugu yangu, anayekuthamini mthamini. Watu wachache na corona hii maisha yalivyo magumu. Si nini, si nini, sijui anaenda kabisa mwanaume, kwanza kanishtua. Unaendaje kupost eti mwanaume sina hela, I'm broke, I'm out, they kick me out. Wewe hata uonyeshe basi unagonga geti eti unakaa nje. Hapana, usiwete maigizo. Mimi mwenyewe actress ndugu yangu. Umeondoka mwenyewe, hutaki kuongea na mtu. Umesema unaomba leseni yako, unaomba vitu vyako, unataka kuondoka. Mimi sikupe wewe na kung'ang'ania nikuvute magoti au nikuvute nikufunge kamba, basi usiende. Yaani nianze kumwambia eti baki babangu. Nimeshindwa kumzoea babangu na kafa, hajabaki nimzuie yeye, binadamu anapumua, anajua nini anakifanya, mtu mzima, baba kabisa, ana mtoto anamtegemea. Sasa hata kuongea vitu vingine is very shame on him. Yaani unajiita kabisa huna mia huna nini. Yaani mimi sijui nimwambiaje. Au kabisa yeye yani anazidi kwamba awaonyeshe Instagram sijui nyinyi sijui sasa ndio sijui mtanisaidia nini sasa eti kwamba mimi namtekia namsaidia. Ni roho yangu. Wala si kwamba eti kwa sababu ya kitu hamna kipya, nasaidia yeyote mbele yangu naona na yani, ni yeye nilimpenda na nilikuwa namuona kweli ana shida kasaidiwa, lakini ndio uende ukawaambia umati kwamba watu waone yule demu ni yani kwamba watu kuna wanawake ambao iko kitu hawawezi kukifanya na ni ngumu. Hata mimi nimekuwa nikikifanya ambako watu waongea yangu wasielewe kwamba yeye hana chochote. Kama kaonyesha ni kweli hana, lakini sijawahi kutaka mtu yote aone au ajue. Kumheshimu tu iko inatosha.